Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Agosti 11, 2023 siku ya Ijumaa asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Kwenye habari zilizopewa kipaumbele inaanza na habari iliyoandika korti kuu ya bariki mkataba bandari. Korti kuu ya bariki mkataba bandari. Kina Mwabukusi wajipanga kukata rufaa. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Nipashe. Hiyo ni habari ni kesi ya bandari, kina Mwabukusi wajipanga kukata rufaa. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3. Lakini Samia ataka Watanzania watambuliwe kwa namba. Samia ataka Watanzania watambuliwe kwa namba. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini bado kuna habari inasema mitambo ya kupandikiza mimba ya tua bandarini. Mitambo ya kupandikiza mimba ya tua bandarini. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye kurasa za michezo kwenye gazeti la Nipashe kuna habari inayosema Gamondi, mechi haikuwa nyepesi. Huyu ni Gamondi asema mechi haikuwa nyepesi. Simba Yanga rasmi kukutana Jumapili. Hiyo ni ngao ya jamii baada ya Simba jana kushinda kwa mikwaju ya penalti dhidi ya Singida Fountain Gate, sasa kukutana na Yanga rasmi Jumapili ni katika fainali ya ngao ya jamii baada ya mnyama kushinda. Lakini hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Lakini Maguire mali ya West Ham. Maguire auzwa West Ham. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kurasa za gazeti la Mwananchi kwa asubuhi ya leo, na lenyewe kuna habari zilizopewa kipaumbele linaanza na habari inayosema njia sahihi ya kupunguza athari za unywaji kahawa. Njia sahihi za kupunguza athari za unywaji kahawa. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 16. Lakini kesi bandari, korti ya bariki mkataba wa bandari na DP World. Kesi ya bandari, korti ya bariki mkataba wa bandari na DP World. Yasema mkataba si batili. Hoja za wadau hazina mashiko, yachambua hoja kwa hoja. Mwabukusi asema watasonga mbele, wadau wazungumzia hukumu na hatua za kufuata. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 2. Lakini bado kuna habari inayosema namba moja kwa kila Mtanzania. Rais Samia ataka namba moja kwa kila Mtanzania. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 4. Lakini vyama Azaki vya baini kitu katiba mpya. Vyama na Azaki vya baini kitu katiba mpya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Katoliki polisi jijini kumalizana eneo la Naura. Katoliki na polisi jijini kumalizana na eneo la Naura. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini bado kuna habari inayosema mbinu kuepuka uvimbe kwenye kizazi bila athari. Hiyo ni masuala ya afya, mbinu kuepuka uvimbe kwenye kizazi bila athari. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 14 wa gazeti lako la Mwananchi. Lakini sasa tukiangazia gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo linaanza na habari inayosema live kutoka Tanga. Mwisho wa ubishi, Simba yaifuata Yanga, Salim ageuka shujaa wa penati. Salim ageuka shujaa wa penati. Hiyo ni habari inaendelea kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini Maxi Skudu kuoga minoti. Maxi Skudu kuoga minoti, Gamondi akipiga mkwara. Gamondi akipiga mkwara. Lakini bado kuna habari inasema ashusha yashusha Mwarabu wa Nabi da. Yashusha Mwarabu wa Nabi da. Lakini Lukaku apewa makavu. Ken ndio hivyo tena. Huyu ni Harry Kane ndio hivyo tena, Lukaku apewa makavu. SportPesa yaijaza mihela na Mungo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo na burudani. Na tukiangazia kwenye gazeti lako la Uelekeo kwa asubuhi ya leo, kwenye habari zilizopewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele linaanza na habari inayosema Museveni ajibu Benki ya Dunia. Museveni ajibu Benki ya Dunia. Mtu mmoja jela miaka 40 kwa kumlawiti mtoto. Mtu mmoja jela kwa kumlawiti mtoto atumikia kifungo cha miaka 40. Lakini kuna habari inayosema walalamikaji wa bwagwa chali. Hiyo ni kesi ya DP World na bandari ya Tanzania. Walalamikaji wa bwagwa chali. Kiwanda cha vioo cha Iva. Hiyo ni habari inayosema kiwanda cha vioo cha Iva. Namba moja itumike kwa huduma zote. Namba moja itumike kwa huduma zote. Hiyo ni habari inaendelea kwenye gazeti lako la Uelekeo.
Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inayosema amuua mama yake kwa kumpiga amuua mama yake kwa kumpiga na mchi. Hiyo ni habari ya masikitiko. Mtu mmoja ampiga mama yake kwa mchi na kumuua. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Uelekeo. Huyo ni mkazi wa kijiji cha Mezengi. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, na yenyewe kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele inaanza na habari inayosema neki ajira za watendaji wa uchaguzi zisizingatie sifa na uwezo. Ajira za utendaji wa uchaguzi zizingatie sifa na uwezo. Rais Samia aifungua Tanzania kiteknolojia. Rais Samia aifungua Tanzania kiteknolojia wakati azindua mkongo wa mawasiliano ya baharini wa 24 baharini kumradhi Afrika pamoja na teknolojia ya mawasiliano ya kasi ya 5G ya kampuni ya mawasiliano na simu za mkononi ya Airtel jijini Dar es Salaam. Asema maendeleo haya ya teknolojia yanakwenda kutusukuma na kutuunganisha duniani na kutufanya kitovu cha teknolojia na kuchochea maendeleo ya kiuchumi kwa Watanzania. Aitaka Wizara ya Mawasiliano kuhakikisha mifumo ya serikali ya taasisi za kifedha mbalimbali zinaingiliana, kusomana, kuokoa upotevu wa muda katika utekelezaji. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini aenda jela miaka 30 kwa kunajisi mwanafunzi. Mtu mmoja aenda jela miaka 30 kwa kunajisi mwanafunzi. Lakini kuna habari ajinyonga kisa ugumu wa maisha. Mtu mmoja ajinyonga kisa ugumu wa maisha. Lakini kesi ya kumpinga mkataba wa bandari ya kosa mashiko yatupiliwa mbali. Kesi ya kupinga mkataba wa bandari ya kosa mashiko yatupiliwa mbali. Hiyo ni habari endelea kwa kina kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Jamhuri, tunaangalia gazeti la Jamhuri kwenye kurasa za mbele linaanza na habari ukurasa wa 9 unasema mageuzi makubwa ya kidigitali TANESCO. Mageuzi makubwa ya kidigitali TANESCO, thamani ya NHC yafikia shilingi trilioni 5. Hiyo ni habari ukurasa wa 12 wa gazeti lako la Jamhuri. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema Karamagi bandari haiuzwi. Huyo ni Karamagi asema bandari haiuzwi, asema teksi walikodishwa muda umekwisha wakaondoka, mkataba wao ulikuwa sawa na IGA. Aonya bila mwekezaji kama DP World serikali itashindwa kulipa mkopo wa shilingi trilioni 1. Lakini ataja mambo mazito matatu kuhusiana na mkataba, aunga mkono ubinafsishaji wa bandari. Lakini mkurugenzi Mrisho asema mwekezaji makini anaweza kuzalisha 70% ya kodi nchini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamhuri. Lakini bado kuna habari inayosema FCT sasa yaizika rasmi kampuni ya Chalinze. FCT sasa yaizika rasmi kampuni ya Chalinze. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamhuri. Lakini machungu saratani kwa watoto. Machungu saratani kwa watoto, hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Jamhuri. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Kuna habari bado inayosema TCRA yafanya makubwa katika mawasiliano. TCRA yafanya makubwa katika mawasiliano. Hiyo ni habari ukurasa wa 14 wa gazeti lako la Jamhuri. Na tukiangazia kwenye kurasa za michezo na burudani kwenye gazeti la Jamhuri, kuna habari inayosema kwa nini soko la albamu limekufa? Kwa nini soko la albamu limekufa? Hiyo ni habari ukurasa wa 23. Hiyo ni habari ya burudani. Lakini bado kuna habari inayosema hii imekaa vibaya, Yanga, Azam, Simba, Singida. Hii imekaa vibaya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamhuri. Na tukiangazia kwenye gazeti la Majira na yenyewe asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele inaanza na habari ukurasa wa pili inasema maeneo ya interneti bure nchini yatajwa. Maeneo ya interneti bure nchini yatajwa. CRDB yawapa punguzo za bei wateja simu za Galaxy Z. CRDB yawapa punguzo la bei wateja simu za Galaxy Z. Zaidi ya waandishi 90 wahojiwa wakamatwa Iran. Lakini bado kuna habari inasema mahakama ya bariki mkataba wa bandari. Mahakama ya bariki mkataba wa bandari, yaamuru mchakato uendelee, yasisitiza hoja wapeleka maombi hazina mashiko, walalamikaji kutolipishwa gharama. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini mitambo ya kupandikiza mimba yafungwa Muhimbili. Sasa Muhimbili wanapandikiza mimba. Mitambo ya kufungwa mimba ya kupandikiza mimba sasa yafungwa Muhimbili. Rais Samia atoa maelekezo mazito. Hiyo ni habari kuendelea ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira.
Lakini kigogo aburutwa kortini Igunga. Kigogo mmoja aburutwa kortini Igunga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Tanzania Malawi wajadili mradi wa umeme Mto Songwe. Tanzania Malawi wajadili mradi wa umeme Mto Songwe. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Majira. Na kwenye michezo kwenye gazeti la Majira kuna habari kubwa inayosema kama mlivyosikia, Simba Yanga kucheza fainali ngao ya jamii, mikwaju ya penalti yaamua matokeo dhidi ya Singida. Hii ni kama mlivyosikia, Simba Yanga kucheza fainali ngao ya jamii. Lakini kuna habari inasema uwanja wa Mkwakwani wamuumiza kichwa Gamondi. Uwanja wa Mkwakwani wamuumiza kichwa Gamondi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za michezo. Na tukiangazia kurasa za mbele kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa na lenye linaanza habari inayosema serikali yamaliza mgogoro wa ardhi KKKT wananchi Njombe. TASAC kuendelea kuimarisha sekta ya uchukuzi nchini. Lakini mahakama ya bariki mkataba wa bandari, yatupilia mbali shauri la kupinga mkataba yatupilia mbali shauri la kupinga mkataba huo lililofunguliwa na wafuasi wa Chadema. Rais Samia ataka mifumo ya tehama taasisi za serikali kusomana. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye kurasa za nyuma za gazeti la Mwanahabari kuna habari inayosema Yanga yatoa ufafanuzi juu ya jeraha alilopata Skudu. Yanga yatoa ufafanuzi juu ya jeraha alilopata Skudu dakika ya 7 tu mechi dhidi ya Azam kwenye ngao ya jamii Mkwakwani Tanga. Ahmed Ally hatujapokea malalamiko yoyote kuhusu Phil. Ahmed Ally hatujapokea malalamiko yoyote kuhusu Phil. Simba kumenyana na ngao ya jamii ya hisani. Simba kumenyana na Yanga ngao ya hisani. Simba na Yanga sasa wakutana baada ya Simba kumfunga Singida Fountain Gate na Yanga kumfunga Azam. Sasa fainali ni watani wa jadi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Na tukiangazia gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za mbele zilizopewa kipaumbele, linaanza na habari inasema Biteko, hakuna mradi utakaosimama chini ya Rais Dr. Samia. Huyo ni Waziri Biteko asema hakuna mradi utakaosimama chini ya Rais Samia. Lakini kesi ya mkataba bandari, mahakama yasema madai hayana mashiko. Kesi ya mkataba bandari, mahakama yasema madai hayana mashiko, yaitupilia mbali kesi hiyo na kusema mkataba haujakiuka sheria. ACT Wazalendo yataka wavuvi wasikilizwe. ACT Wazalendo yataka wavuvi wasikilizwe. NEC ajira watendaji uchaguzi zizingatie sifa na uwezo. NEC ajira watendaji uchaguzi zizingatie sifa na uwezo. Rais Samia atoa maagizo matano mifumo ya tehama. Rais Samia atoa maagizo matano mifumo ya tehama, ataka mifumo yote isomane baina ya taasisi na serikali. Hiyo ni habari hiyo baina ya taasisi na za serikali. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Na tukiachana na gazeti la Wamachinga kwenye kurasa za mbele, sasa tuangalie kwenye kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na za habari inayosema Singida na Simba zakamilisha usajili wa wachezaji wake wa kigeni. Tumempata tuliyemtaka. Au ni Simba wasema tumempata tuliyemtaka. Simba yaichapa Singida 4-2 kwa mikwaju ya penalti. Sasa yakutana na Yanga. Kocha Yanga awachambua Simba, atamba kuwa hawezi kuwapa pressure. Kocha Yanga awachambua Simba, atamba kuwa hawezi kuwapa pressure. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo na burudani. Na gazeti la Machinga ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini.